Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, karibu nikukaribishe kukujuza taarifa kuhusiana na Kili Marathon. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima. Mbio za Kili Marathon mkoani Kilimanjaro zikiongozwa na mgeni rasmi Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko zimefanyika mkoani Kilimanjaro, na mbio hizo ni za kuburudisha na kuelimisha kwa kupitia utalii wa ndani zenye wadhamini mbalimbali. Wadhamini ni kampuni ya TBL kupitia kinywaji chake cha Kilimanjaro Premium Lager kwa kudhamini kilomita 42, lakini kampuni ya Yas imedhamini kilomita 21 na benki ya CRDB Bank kilomita 5. Kwa mwaka huu 2025, washindi nafasi ya kwanza hadi ya tatu kwa mbio hizo ni kutoka Tanzania, ambapo imeonyesha uzalendo mkubwa kwa wazao wa nchi yetu ya Tanzania kwa kuongoza kwa mbio hizo katika kilomita zote ambazo washindi wameshiriki. Hii ni Gift Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Mtazamaji wa Gift Online TV, tuko hapa katika kuhakikisha tunakupa kile ambacho kinajulikana. Watazamaji wangejua unaitwa nani na uko hapa kufanya nini?
Kwa majina naitwa Mr. Victor Pekupeku. Mimi ni mkimbiaji wa marathon za international zote za ndani na nje ya nchi pia, ambapo leo nimeshiriki Kilimarathon, nimeshiriki half marathon na nimemaliza, na mimi nimemaliza muda mzuri. Lengo mimi nakimbia kutokana na huu muonekano wangu, nakimbia kwa ajili ya kutangaza utalii, sanaa na utamaduni wa Tanzania, na nasimama kama mzalendo wa nchi yangu ya Tanzania, na ndio maana nakuwa katika muonekano kama huu. Navaa ngozi. Ngozi kazi yake ni kutambulisha utamaduni, na ukiangalia ngozi vizuri, muundo niliotengeneza hata kwa upande wa nyuma ni unaona kuna mkia kama huu hapa. Maana yake ni utalii. Simba na nimemtengeneza muundo wa simba, maana yake kwa ajili ya kutangaza utalii kwa ujumla.
Sawa, umepata changamoto gani ulivyokuwa katika mbio zako?
Changamoto kubwa niliyopata katika mbio zangu, kwanza mimi ni mgonjwa nasumbuliwa na maradhi ya moyo, kwa sababu mfumo wa umeme wa moyo uko na shida sana, na pia baadhi ya chemba za hewa ya oxygen inapopita pia ina shida, kwa sababu nilipofika kilomita ya 5 niliweza kushindwa kabisa, hata upumuaji wangu ulibadilika kwa sababu pia ya mlima ambaye tulikuwa tunapanda, lakini kwa sababu hakuwepo mtu mwingine kwa ajili ya kuiwakilisha kwa namna ninavyoiwakilisha, nilijitia moyo, nilimuomba Mungu, nikasema hata kama nitamaliza wa mwisho, nikasema nitamaliza. Nikamaintain mwendo wangu taratibu, nikapanda mlima, lakini nilipofika maeneo ya mteremko niliamua kukaza na nikafanikiwa na nikafanya vizuri, na naamini nimefika muda mzuri zaidi.
Kwa nini umeamua kukimbia peku?
Kukimbia peku kwa sababu asili ya kale hapakuwepo na viatu wala nini. Asili ya kale watu walikuwa wanatembea bila viatu, hapakuwa na teknolojia ya kutengeneza viatu. Kwa hiyo niliamua kutembea bila viatu kwa sababu ya kutangaza utamaduni wangu na asili ya Mwafrika kwa ujumla ya kale.
Sawa, asante sana.
Asante sana.
Lakini niko hapa na watu wa Masaji kwamba wanakwenda kuzungumza kile ambacho umeweza kukifanya siku hii ya leo.
Naitwa Ferdinand Severini, ni mwakilishi wa Master Gin, kampuni inafahamika kama Rodson Enterprises Limited, wazalishaji wa vinywaji, wazalishaji wa kinywaji cha Master Gin kinachopatikana kwa ujazo wa mililita 200, alkoholi 40. Tumeshiriki mashindano haya kama fun run kilomita 5. Asanteni, mashindano yamependeza, mashindano mazuri, tunashukuru sana.
Sawa, changamoto zipi ambazo mmezipata?
Changamoto kumekuwa kuna watu wengi, mfano tulikuwa tunatakiwa tufike mapema hapa, lakini kulikuwa kuna changamoto za foleni na nini. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, lakini tumepass kwa kutumia pikipiki na tumefanikiwa kushiriki katika fun running. Kulikuwa kuna wenzetu baadhi walikuwa kilomita 21 ambao tuko nao hapa, lakini watakuja baadaye.
Watatuwakilisha sisi kwa kubeba medali. Sisi tumekimbia fun running kwa sababu ya kuchelewa. Kwa hiyo tunashukuru, tunaheshimu uwepo wa Doto Biteko, tunawathamini sana Kilimanjaro Marathon kwa kufanya kitu chake kila wakati bila kusita. Tunawashukuru vile vile Yas kwa kuweza kudhamini shindano hili. Kwa hiyo tunasema Kilimanjaro Marathon ni kitu ambacho ni endelevu, tumekipenda sana sisi watu wa Master Gin, na kutokana na sisi tumekipenda hicho kitu, tunajifunza vitu vingi kutoka kwao. Kwa hiyo tunaomba tuwashukuru kwa yote yaliyotokea. Sisi kama sisi tupo na tunashiriki.
Asante.
Nimekimbia kilomita chache tu 21, kilomita 21
Na umezimaliza.
na nimezimaliza, ndio nimefika sasa.
Kuna vijana ambao hawana uwezo wa kukimbia hata tano, lakini wewe mzee umeamua kumaliza 21. Una neno gani la kuambia?
Ni mimi neno la kuambia tu wakazane na wafanye bidii ili waweze kufikia malengo ambayo wanategemea.
Una miaka mingapi mzee wangu?
Mimi sasa hivi ni babu, ni babu sasa hivi.
Babu kijana.
Babu.
Tunataka miaka ili tutofautishe.
Ni tita.
Wakimbiaji wenye umri mkubwa zaidi.
Mimi ni babu.
Babu.
Tafadhali.
Babu. Sawa. Mzee, kwanza hongereni sana.
Asante sana.
Jina lako nani na
Mimi naitwa Pastor Willens Moshi. Yes.
Hongereni sana.
Asante sana.
Salama brother. Naomba naenda.